Ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tukio leo wala sio kubwa na wala halina hotuba ndefu. Nilichokuja kufanya hapa ni kuja kuwashukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi, lakini kwa namna ambavyo mmeshiriki leo kwenye siku hii muhimu kwenye kuwaenzi wazee wetu muhimu sana sana, ndugu zetu muhimu sana ambao wamejitoa sana sana kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu na watu wake, kuanzia kwenye vita vya Majimaji ambavyo vilikuwepo mwaka 1905 mpaka 1907, lakini pia vita vya Uganda, lakini pia ambao wameshiriki kwenye vita mbalimbali vya ukombozi wa bara la Afrika ambao pia ni Watanzania, walifanya hivyo kwa mustakabali wa Tanzania, kwani tunafahamu kwamba kwako hakuwezi kuwa kuna amani kama kwa jirani yako kuna waka moto. Kwa hiyo mchango ule waliutoa kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo tumeazimisha leo tukio hili kwa kuwakumbuka mashujaa wetu, na sisi tumeazimisha kwa mujibu wa maelekezo ya serikali, ambapo maadhimisho ya kitaifa yanafanyika mkoani Dodoma. Sisi tumeelekezwa kuadhimisha kwa namna hii. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi, lakini pia kwa namna ambavyo mmejitoa kwenye kuadhimisha siku hii kwa namna ya kipekee. Aidha pia tunatambua mchango wa wenzetu wa wilaya ya Kinondoni ambao leo na wenzetu wameadhimisha kwa kupanda miti 4,000 kwenye eneo la Mabwepande, na hivi tunapozungumza wako huko wanahitimisha, lakini ni sehemu ya sisi na ni sehemu ya maadhimisho haya. Kwa hiyo tunatambua jitihada zao kubwa ambazo wanazifanya ukija kujumlisha jitihada zetu hizi, lakini pia kwenye wilaya zingine zote pia wamejumuika nasi pia kwa kufanya shughuli za usafi pamoja na kuimarisha mazingira. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kwenye siku hii ya leo hatuna mambo mengi ya kuzungumza, kikubwa ilikuwa ni kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa wetu waliopigania nchi hii. Basi kwa muktadha huo niseme asanteni sana na tunawashukuruni sana wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao mmeshiriki zoezi hili na hata wale ambao hawajashiriki kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya majukumu yao, pia tunawashukuru sana. Tuendelee kuwaombea, kuwaenzi mashujaa wetu wote waliotangulia mbele za haki. Amin.